Malisa ametoa maagizo hayo wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Sabasaba yaliyofanyika katika kijiji cha Matema, ambapo amesisitiza kuwa usafi ni nguzo muhimu kwa maeneo ya vivutio vya utalii na kwamba mazingira safi yanawavutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Mambo mawili tu nimeyaona kama changamoto. Moja ni usafi kwenye hizi fukwe. Hapa labda kwa sababu pana mdau, lakini ukisogea mbele kidogo ni challenge. Sasa kwa kuwa watu wanakuja kutumia, mtafute namna bora ambayo mtaweza kuhakikisha fukwe zetu zinakuwa safi. Pakiwa mahali pana chupa chupa, pana maplastiki, kweli hapavutii kukaa, na tunajua nguo zile za bichi zilivyo, hakuna anayependa usumbufu. Sasa hebu tuweke namna bora kuhakikisha bichi zetu zinakuwa safi, kila mtu akija ana feel comfortable kulala kwenye mchanga. Kyela oye! Nadhani tukikaa mezani hatuwezi kushindwa kufanya hilo. Hilo nao wakazi wa hapa waone, wageni wakija nao wanaweza kuuza vitu vyao vizuri vizuri, ikiwemo dagaa hao na hao mbasa. Tukija huku bichi tuwakute wamechomwa vizuri na wakae bila bugdha, kama ni kodi walipe, maisha yaendelee. Mbeya oye! Kyela oye!
Katika hatua nyingine, Malisa amesisitiza kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango wa wadau mbalimbali katika kukuza sekta ya utalii na kueleza kuwa milango iko wazi kwa mashauriano yatakayosaidia kuboresha uwekezaji katika eneo hilo.
Kiane na mkuu wa wilaya pale na kamati yake ya ulinzi na usalama kuona tukio hili linakuwa sio la siku mbili, siku zinaongezeka zaidi, wadau wanaongezeka zaidi, na wananchi nao ushiriki wao uwe mkubwa zaidi. Mwisho kabisa, sisi kama mkoa milango yetu ipo wazi. Tuna open door policy. Karibuni wakati wowote kwa ushauri, kwa changamoto, kwa namna yoyote, ni jinsi gani tuendelee kuboresha maisha kwa kukuza tamasha hili pamoja na mengineyo. Ziwa lina tabia ya kuhama, linasogea. Sasa kwa kuwa kaimu rasi yuko hapa, hili hebu tuwakae na wataalamu tuone tunafanyaje, kwa sababu tunaweza tukaja mwakani hapa tukakuta sasa ziwa limefika hapa tulipo. Sasa na hii inatishia hata namna ya wawekezaji. Sasa lazima tuweke mpango ambao tutawashirikisha na wataalamu wa mambo haya kwenye fukwe, waje watushauri vizuri, tuendelee kulinda vivutio hivi pamoja na maporomoko hayo na vingine vyovyote ambavyo vitaongeza chachu ya tamasha letu kuwa bora na kubwa zaidi.
Maagizo hayo ya mkuu wa mkoa yanakusudia kuifanya Matema kuwa eneo la kipaumbele kwa utalii na uwekezaji kwa msingi wa usafi na ushirikiano baina ya serikali na wananchi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.